الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة الحافظ أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الطلاق، باب العدة. الحافظ أبو محمد المقدسي رحمه الله تعالى katika Umdatul Ahkam kwenye kitabu Tahara ametuwekea mlango wa al-idda. Baada ya katika kitabu Talaq na kutaja masaili ya talaq, yani talaka, akaelezea jambo lingine muhimu la kisheria, nalo ni suala la eda. Na eda ni muda ambao anatakiwa mwanamke angojee katika muda huo bila ya kuolewa, ima baada ya kuachwa au baada ya kufiwa na mume. Kwa maana ya kwamba eda zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna idda au eda zitakuwa zimegawanyika kwa sababu mbili, ima kwa sababu ya kufarikiana katika hali ya uhai wa talaka, au kufarikiana katika hali ya mauti, inaitwa iddatul wafah. Iddatul wafati, eda ya kufewa au kufiliwa na mume. Na kila moja ina hukumu zake za kisheria. Kadhalika kuna hikma ndani yake. Ndio maana sheria ya Kiislamu ikaliweka jambo hili. Lakini miongoni mwa sheria hizo ni kubainisha utukufu na uzito wa jambo la ndoa, na kwamba ni mkataba mkubwa ulio muhimu katika Uislamu, mkataba wenye heshima. Kwa hiyo panapotokea kutengana, lazima mwanamke avumilie, asubiri kwa muda fulani ambao sheria umeweka muda huo, na si jambo la mume wala walii wala mke kwamba wao wana hiari kumwambia mwanamke akae au mwanamke akaamua mwenyewe ima akae eda au asikae. Yani hakuna hiari, ni jambo la kisheria lililowekwa, kama vile mambo mengine yalivyokuwa mambo ya kisheria katika ndoa. Kuna taratibu wa kuposa, kisha mahari, kisha kufungishwa hiyo ndoa na walii, na taratibu nyingine ambazo Waislamu wanapooana au wanapoozeshana wanazifuata. Basi pia pale ndoa itakapokuwa imevurugika pia kuna utaratibu. Sasa Waislamu wengi wa zama za sasa, Waislamu wa kileo, wao wakati wa kuozeshana wapelekane misikitini wakaozeshwe na mashehe na waalimu, na wakapiga majoho na vilemba, jambo lina Kiislamu. Lakini panapotokea mzozo akapita talaka, yale mambo ya ushehe ushehe na mambo ya Uislamu hayatakiwi tena. Wanawake hawataki kukaa eda, unaona kwamba wanapoteza muda. Eda kwa ndoa ipi basi? Kwa mume gani? Ingine atasema hivi, aona kana kwamba akikaa eda basi atakuwa amemwadhimisha yule mume na kumfanya kwamba Ni bwana mkubwa. Kwa hiyo hataki kuonyesha hivyo, kuonyesha kwamba na yeye pia ni kama wewe tu. Kwa hiyo wanakomoana, hakuna kukaa eda. Akishamaliza akiachwa tu kama talaka moja, akashafungasha virago kwao. Ukiwa na shida na mimi utanifuata nyumbani, au mume atamfukuza mke, toka nenda kwenu. Eda utakwenda kujua huko mbele kwa wazazi wako, kwa baba yako na mama yako, hapa hakuna, nenda kwenu. Wako ambao wanafanya namna hiyo. Sasa huku ni kukiuka utaratibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo katika baadhi ya maeneo au baadhi ya Waislamu wanapofiwa na waume zao ndio wanakaa eda baadhi, lakini katika masala ya kuachwa, katika hili wanawake wengi wamefeli, na mawalii wengi ni wasimamizi wengi wanashindwa kuwadhibiti watu wao katika kulisimamia jambo hili. Wanaipuuza sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujibebea mizigo ya madhambi. Na mwingine pengine akiachwa tu atafuta mume amuoe, aolewe, bila kujali kwamba huku kulikuwa na ndoa na yeye alitakiwa akae eda. Fanasalullah alafia wassalama. Na ndio maana katika ukubwa wa jambo la eda, sheria ikaharamisha mwanamke akikaa eda kumposa kwa kauli ya wazi. Unajua kwamba yuko eda, wapeleka posa. Sheria imelikataza jambo hili. Sasa tutasoma katika hizi ahadithi. Hadithi ya kwanza kwenye mlango huu ni hadithi ya Subai'a. Anasema rahimahullahu ta'ala, an Subai'a al-Aslamiyya, imepokewa kutoka kwa Subai'a al-Aslamiyya ambaye ni mtu wa kabila la Bani Aslam, annaha kanat tahta Sa'd bin Khawla, kwamba yeye alikuwa chini ya himaya ya Sa'd bin Khawla, wa huwa min Bani Amir bin Lu'ay, na hali ya kuwa yeye huyo Sa'd bin Amir ni mtu wa kabila la Bani Amir ibn Lu'ay. Wa kana mimman shahida Badra, na alikuwa Sa'd bin Khawla ni katika wale ambao wamehudhuria vita vya Badri. Huyo ni mtu ana fadhila. Fatuwfiya anha, akafa Sa'd kumwacha Subai'a, akafa Sa'd kumwacha Subai'a. Fatuwfiya, akafishwa Sa'd anha kumwacha Subai'a al-Aslamiyya fi hajjati al-wada'i, katika kipindi cha hajjatul wadaa. Alifariki katika wakati wa hajjatul wadaa. Huku nyuma akamwacha mke wake Subai'a. Wa hiya hamilun, na hali ya kuwa Subai'a ni mwenye mimba, na hali ya kuwa ni mjamzito. Wa hiya hamilun, na hali ya kuwa yeye ni mjamzito. Falam tanshab au wada'at, hakukaa muda mrefu na kuzaa. Au wada'at hamlaha, na kuizaa mimba yake. Falam tanshab, hakukaa muda mrefu. Au wada'at hamlaha, na kuzaa mimba yake. Baada wafatihi, baada ya kufa kwa Saad, baada ya kufa kwake. Yani alipofariki Saad bin Khawla min Bani Amir bin Lu'ay, alimwacha mke wake huku nyuma akiwa ni mjamzito. Mwanamke yule ambaye ni Subai'a, haukupita muda mrefu tangu kufariki mumewe, akawa amejifungua ile mimba yake. Kwa falam tanshab, ay falam talbath kathiran, hakukaa muda mrefu. Au wadaat, mpaka kuzaa mimba. Wadaat hamlaha, ala an wadaat hamlaha, mpaka kuizaa mimba yake. Baada wafatihi, baada ya kufa kwake Saad. Falamma ta'allat min nifasiha, wakati alipotaharika kutoka kwenye nifasi yake, Tajammalat lilkhutabi, alijipamba kwa ajili ya wenye kuposa. Tajammalat lilkhutabi, akajipamba, alijipamba kwa ajili ya wenye kuposa, yani labisa thiyab aljamal allati la talbasuha, akavaa zile nguo zake zenye urembo, nguo nzuri ambazo alikuwa hazivai hapo akiwa katika eda. Liyarifa alkhutabu inqidaa iddatiha, ili wajue waposaji kulikwisha kwa eda yake. La liajli ardhi jamaliha alayhim, na sio kwa ajili ya kuonyesha ule uzuri wake kwao, kwa hawa waposaji, ili watu wajue kwamba sasa Subaia amemaliza eda. Fadakhala alaiha Abu Sanabil ibnu Ba'kak rajulun min bani Abdiddar, akaingia kwake Abu Sanabil, jina lake linasemekana anaitwa Amru Al-Qurashi Al-Abdari. Huyu bwana alikuwa katika watu waliosilimu wakati wa fathu Makka, na akaendelea kuishi hapo hapo Makka mpaka akafariki. Sasa Abu Sanabil huyu akaingia kwake, fadakhala alaiha, akaingia kwake Abu Sanabil ibn Ba'kak, Abu Sanabil ibn Ba'kak rajulun min bani Abdiddar, ambaye ni mtu katika kabila la Abdiddar. Kwa hiyo nisba yake inakuwa Abu Sanabil ambaye ni Amr ibn Ba'kak Al-Abdari. Alipoingia, faqala mali araki mutajammilatan, mali araki mutajammilatan, nina nini mimi nakuona wewe ni mwenye kujipamba? Yani mbona nakuona umejipamba wewe? La'allaki tarjina nikah, huenda wewe ukawa unatarajia kuolewa. Tarjina bifathi tai wa sukuni rai wa kasri ljimi almukhaffafa, tarjina, kwa sababu anayesemeshwa hapo ni mwanamke. La'allaki tarjina nikah, huenda wewe ukawa unatarajia kuolewa, unatarajia ndoa. Wallahi ma anti binakihin, na apa kwa Allah hukuwa wewe ni mwenye kuolewa, hatta yamurra alayki arba'atu ashhurin wa ashr, mpaka ipite kwako miezi 4 na siku 10, mpaka itimie miezi 4 na siku 10, na ndiyo eda ya mwanamke aliyefelewa na mumewe. Sasa wewe haijakwisha hiyo eda ya miezi 4 na siku 10, juzi tu hapo umemaliza eda yako, umemaliza, umefiwa na mume, leo ushajipamba, wasubiri watu wakukose wakuoe. La, wallahi, na apa kwa Allah, ma anti binakihin, hukuwa wewe ni mwenye kuolewa, hatta yamurra alayki arba'atu ashhurin wa ashrun, mpaka ipite kwako miezi 4 na siku 10, kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja, na wale ambao wanafishwa miongoni mwenu nyinyi na wanawaacha wake, yatarabbasna bianfusihin, watangojea hao wanawake wao wenyewe, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Faidha balaghna ajalahun, faidha balaghna ajalahun, watakapofikia muda wao wa kushaeda, fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihim bilma'ruf, hapana vibaya juu yenu katika yale ambayo watayafanya hao wanawake katika nafsi zao katika wema. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kwa hiyo wewe hutaolewa mpaka muda huo upite. Qalat Subai'atu, akasema Subai'a al-Aslamia, akasema falamma qala li dhalika, wakati aliposema kuniambia mimi jambo hilo, jamaatu alayya thiyabi hina amsaitu, nikazikusanya nguo zangu wakati nilipochelewa na jua, wakati nilipochelewa na jua, kuchelewa jua likawa limekuchwa wakati wa machweo, wakati nilipochelewa na jua. Faataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fasaltuhu an dhalika, nikamuuliza yeye mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu hilo. Faaftani, akanipa fatwa mimi, bianni qad halaltu, kwamba mimi nishamaliza eda, kwamba mimi nimemaliza eda. Hina wada'tu hamli, wakati nilipoizaa mimba yangu. Faaftani, akanipa fatwa mimi, bianni, kwamba mimi qad halaltu hamli, qad halaltu, nimemaliza eda. Hina wada'tu hamli, wakati nilipomaliza nilipoizaa mimba yangu. Waamarani bitazwiji in bada li, na akaniamrisha mimi kuolewa akidhihiri mume, akinidhihirikia mimi mume. Wa amarani bitazwiji, na akaniamrisha mimi kuolewa, amri ya ibaha, lakini kwa maana akampa idhni. In bada li, akinidhihirikia mimi mume, kama mume anatokea olewa, mimba yako wewe, kule kuzaa kwako ndio kwisha kwa eda yako, kama anavyosema Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun, na wanawake wenye mimba muda wao wa eda ni kwisha, ni kuzaa mimba zao. An yadhana hamlahunna, ni kuzaa mimba zao. Kwa hiyo aya ile iliyokuja katika Baqara, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, aya ile imekuja bilumum, kwa ujumla, ataingia yoyote, mwanamke yote ataingia, lakini am ile imehusishwa na aya hii ya at-talaq, wa ulatul ahmali ajaluhun an yadhana hamlahun, muda wao wa eda ni kuzaa mimba zao. Kwa hiyo anasema qala Ibn Shihab, amesema al-Imam Ibn Shihab Abu Bakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah ibn Abdillah ibn Shihab az-Zuhri al-Qurashi al-Madani, ambaye ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wala ara basa, na wala sioni vibaya, an tatazawaja hina wada'at, kuolewa mwanamke wakati alipojifungua, wa in kanat fi damiha, japo akiwa bado yuko katika damu yake. Maadamu ashajifungua, baada ya kujifungua kuna damu ya nifasi. Sasa hata kama bado yuko katika nifasi, wa in kanat fi damiha, ijapo akiwa katika damu yake, wa in kanat fi damiha, japo akiwa katika damu yake ya nifasi, ghaira annahu, isipokuwa mambo yalivyo, la yaqrabuha zawjuha hatta tathhur, hata mkurubia yeye mume wake mpaka atakapotaharika. Wa huwa kadhalika, jambo liko namna hiyo kwamba eda ya mwanamke aliyefiwa na mumewe au eda ya mwanamke aliyeachwa, mwanamke akiwa katika eda basi na hali ya kuwa ni mjamzito, eda yake itakwisha kwa kuzaa mimba. Kwa hiyo mathalan, kama ameachwa na mimba ya mwezi mmoja na atajifungua baada ya miezi 9, atakaa eda miezi yote 9. Hivyo hivyo amefiwa na mume akiwa na mimba changa ya mwezi mmoja au wiki mbili, atakaa eda mpaka atakapojifungua. Na kama mathalan ameachwa akiwa na mimba ya miezi 9, mume akafariki mathalan au akatoa talaka, Baada ya wiki tu akajifungua, au kutokana na mshtuko wa kufiwa na mume mathalan, au mshtuko kwa sababu ya kupewa talaka, akapatwa na uchungu hapo hapo akazaa, atakuwa amejifungua na eda itakuwa imekwisha. Baadhi ya wanawachuoni kama anavyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, kwa zikitajwa hadithi hizi akataja kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba mwanamke atakaeda ataangalia ile ab'adul ajalaini au aqrabul ajalaini, aqrabul ajalaini, una uhakika ataangalia aqrabul ajalaini, ulio karibu zaidi katika mida miwili. Kama mathalan, maana yake ni mwanamke amepata mwanamke amefiwa na mume, mwanamke amefiwa na mume, na yeye mwanamke huyo ana mimba, akisema asubiri kuzaa mimba yake, pengine itakwenda mpaka miezi 9, ataambiwa basi subiri, ida yako itakuwa ni kwa 4 ashhuri wa 10, miezi 4 na siku 10. Sio kusema aqrabu al-ajalain. Ukisema abadu al-ajalaini, atakapokuwa amejifungua akiwa ni mjamzito na akajifungua baada ya wiki, Ibn Abbas anasema hapana, tasubiri mpaka 4 ashhuri wa 10. Ibn Abbas, hata Ibn Abbas radhiallahu ta'ala katika Fathul Bari amezungumza Ibn Abbas, anamtaja na Ali hivi, Ibn Kathir ametaja hivi, lakini katika Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari, pamoja kwamba nimesoma muda mrefu, lakini naikumbuka kauli hii ameitaja katika Fathul Bari kutoka kwa Ibn Abbas, kama ni msimamo wake. Unaelewa abad al-ajalain, tutaangalia ule wa mbali. Kwa abad al-ajalain sema aqrab itakuwa kidogo ni kinyume. Abad kwa maana ya kwamba kama ikiwa mimba ina miezi 7 au 8 huko mbele, kwa maana ana miezi 3 leo au ana miezi 2, inabidi asubiri miezi 7 au asubiri miezi 8 mathalan au miezi 6. Na huku kuna miezi 4 ashhuri wa 10. Ibn Abbas anasema tasubiri 4 ashhuri wa 10. Kama ikiwa mathalan mimba mpaka kujifungua ni kiasi cha mwezi mmoja tu au chini ya mwezi au miezi 2, Ibn Abbas anasema la, abad al-ajalain takaa 4 ashhuri wa 10. Wasawab الصواب ni kubaki katika aya ile ilikuja walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, ile ni amma, na aya hii wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun ni khassa. Kwa tutatumia aya hii kwamba hii inawahusu wanawake wajawazito. Kwa hiyo hata kama atazaa siku hiyo hiyo aliyoachwa, baada ya kuachwa akazaa, au baada ya kufiwa na mume akazaa, hata kwa kitambo kidogo tu, itakuwa eda nayo imekwisha, natosha ule mzigo aliobeba. Sasa maadamu ameshauaga, khalas, sheria imefanya takhfifu, imetosha. Haya, kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba ukomo wa eda ya mwanamke mjamzito aliyefiwa na mumewe ni kwa kuizaa mimba yake, hata kama muda wake utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hapana budi, lazima aizae mimba yote. Kwa hiyo kama akiwa na mapacha mathalan, kazaa wa kwanza, bado eda haijakwisha mpaka azaliwe yule wa pili. Kadhalika eda itakwisha kwa kuzaa.
Kwa hiyo haitaangaliwa mpaka nifasi ishi, la, damu ya nifasi haihesabiki mpaka kuzaa ile mimba. Na kadhalika mwanamke kuacha kujipamba kutakoma kwa kuzaa, kwa kusha eda. Mwanamke katika eda haruhusiwi kujipamba. Kuna al-ihdadu. Al-ihdadu maana yake ni kuacha kujipamba, kujitia manukato na kufanya kadha na kadha akiwa katika idda. Sasa jambo hilo litaisha kwa kusha eda, kama alivyomaliza Subeia. Subeia alipomaliza tu eda yake akaanza kuvaa nguo zake vizuri, lilkhutabi,